Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Mambo, karibu sana kwenye Salama na. Kama unatuangalia kupitia YouTube, kipindi hiki kinakuja kwako kwa udhamini mkubwa wa M-Pesa ambao wamesimplifyisha sana maisha kwa wewe mtumiaji wa hiyo app. Kama bado haujai download na kuarifu tu au na kusihi, Kiswahili fasaha kabisa, tafadhali nenda kwenye Play Store kama unatumia simu ya Android na App Store kama unatumia simu ya iOS. Okay? Ipakue. Alright, utakuwa una uwezo wa kufanya malipo kwa haraka kabisa. Siku hizi watu wana scan tu QR code ile, pa umemaliza, mambo yanaenda. Kuna vitu vingi sana vinakuja vizuri kutoka Vodacom. Swali ni uko tayari? Mimi ni Salama. Karibu kwenye Salama na Joti.
What?
What? High five Andunje.
Niambie.
Nimefurahi sana kukuona.
Unizidi mimi kwa sababu nimetoka mbali baba.
Au sio?
Hatari.
Kabla tujaendelea na yote, ningependa kukaribisha kinywaji. Unamkumbuka Fido Dido?
Fido Dido namkumbuka. Yeah, long time sana wakati tulikuwa wadogo.
Unamkumbuka eh?
Kijamaa fulani hivi na nywele kama saba hivi unahesabu.
Ni saba kabisa, yani uko vizuri.
Yeah, saba, yeah. Yeah. Tulikuwa tuko wadogo sana. Alafu kuna mtu akikwambia nenda zako Fido Dido wewe.
Yeah.
Panachimbika.
Kwa sababu alikuwa mwembamba sana.
Mwembamba sana, yani kama nondo hivi zinatembea.
Mm-hmm.
Yeah.
Sasa uelewa wangu mimi ni kwamba Fido Dido alikuwa mtu fulani smart. Sawa, kila siku kapendeza kwanza. Au sio?
Yes.
Nywele zake ziko kwenye order. Hana mambo mengi sana. Yani akisema anafanya kitu anafanya.
Anapiga pensi yake fulani hivi, piga raba, ndula, Sasa hivi wanaitaga nani?
Ndula ile ilikuwa ya hatari sana.
Wanaitaga nini? La kuchumpa.
La kuchumpa.
Yeah, anataka piga lile. Na ugoko wake kama mua hivi nini fresh, yeah.
Yeah. Mm-hmm. Kamaliza kabisa. Karibu Jessica. Naomba nikukaribishe 7 Up ya.
Okay, sawa.
Tafadhali sana.
Asante sana. Asante.
Huyu ni Jessica.
Jessica. Mambo vipi? Tungekuwa Waislamu tungeongeza mke wa pili. Sema tumepiga lokoki kule.
Hivi mke wako akikuona unafanya vitu kama hivi au unasema vitu kama hivi, huwa haumuumizi nafsi kidogo?
Mimi na amna. Uzuri mke wangu mimi alishanipokea mapema sana kabla ya kila kitu yani. Wakati tunaanza maisha naye, thank you.
Mm-hmm. Cheers brother.
Na kiu dadangu. Hii napiga crate leo mtashuhudia.
Nimependa sana.
Fundi.
Chain ya gold bro.
Kawaida tu.
Zamani ulikuwa hauna, sio kawaida.
Ni kweli. Ya sasa hivi kidogo unasema alhamdulillah, unaweza kwenda hata Kariakoo pale ukaonana na zile ngozi nyeupe za Wahindi, kwambia nataka hiyo itoe, basi nashukuru. Kuna hatua ukitoka kwenda nyingine lazima muombe Mwenyezi Mungu asante. Yep, yeah.
Wewe ni muumini sana ama ni wale wa pengine Jumapili au pengine sio wa Jumapili, lakini ukiwa na time yako unafanya hivyo, au wewe ni umeokoka, umeupokea wokovu, ama wewe ni wa aina gani?
Sijui una maana gani lakini mimi ni Mkristo, ni RC Roman Catholic, na nashukuru pia hata malezi ambayo nimelelewa pia ni ya kidini.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu fulani huwa kinatembea nafsini mwangu, kwa hiyo huwa sisahau kwenda kanisani, na hata kama imepita bahati mbaya siendi, lakini lazima niwe utaratibu wa kusali, iwe nyumbani, niwe kwenye gari natembea, lazima niwe nakumbuka kusali. Yeah. Kwa hiyo kusali ni maisha. Yeah.
Inawezekana ikawa sio kama ulivyosema, sio kanisani kila Jumapili, lakini kila unapopata nafasi una okay.
Yes. Nasali, yeah.
Unadhani Mwenyezi Mungu anakupenda wewe kiasi gani?
Naweza nikasema kwa kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu anajua. Kwa sababu inawezekana nisijue mimi Mungu ananipenda kiasi, lakini naamini Mungu ananipenda sana sana. Kwa sababu ukiangalia maisha ambayo ulikotoka na unapokwenda kupiga hatua kitu fulani, ile ndoto yako kuitimiza, Unasema Mungu kwa nini ulinichelewesha? Lakini kila kitu Mungu anakupitisha kwenye njia zake ambazo unaona kila njia ambayo Mungu anakupitisha anakuwa na makusudi katika kukukomaza na kukutia uvumilivu katika kila jambo. Na ndio maana kuna watu wengine wanakata tamaa. Ukikata tamaa maana yake unamwambia Mungu narudi nyuma kwanza upya. Ili ukianza kustart ataanza tena wewe pia vile vile, lakini atakupeleka kwenye zile njia zake. Watu wengi kwenye mafanikio unakuta leo anafanya kitu ambacho hakukitegemea kukifanya. Yes. Kwa hiyo mimi naamini Mwenyezi Mungu ananipenda sana sana.
Okay, yani hapo hapo sorry kidogo, kwenye mafanikio, yani mtu akishafanikiwa, akishakuwa na kila kitu, anajikuta anafanya vitu ambavyo hata alikuwa hatarajii kwamba atavifanya.
Yes, of course, kwa sababu asilimia nyingi ya watu wengi unakuta kabla hajafanikiwa utamkuta msikitini, utamkuta kanisani, ibadani aishi. Lakini si wote, lakini pia si wote ambao huwa wakifanikiwa wanamwacha Mungu. Kuna mwingine anakuwa na Mungu mwanzo mwisho.
Ndio.
Binadamu kwa binadamu anakuwa na mapungufu, ndio maana kaitwa binadamu kwa sababu ya mapungufu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo ni wengi hasa vijana ambapo inapofikia kwenye level ya ujana maji ya moto, wengi tunasahau tulipotoka na tunafanya vitu vingi ambavyo viko against kidogo. Kwa hiyo vijana tuna changamoto kubwa sana kwenye swala la mafanikio. Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Morogoro. Malinyi Ulanga, kijiji kimoja kinaitwa Bilo. Kabila langu ni Mndamba.
Wa Mndamba.
Yeah, Mndamba.
Sijai kusikia.
Yeah. Ndio nimesikia kabila letu dogo sana, lakini ndo kati ya watu ambao kidogo tumefanikiwa kufanya mambo makubwa. Kabila dogo lakini tumefanya mambo makubwa.
Nani Mndamba mwingine maarufu?
Babangu mdogo polisi.
Hatari wewe.
Hatari, yeah.
Leo nataka uniambie jinsi ambavyo umekuwa. Wewe ni mtoto wa town ama ulizaliwa Morogoro ndo ukaja mjini kutafuta maisha?
Nilizaliwa Morogoro. Katika familia yetu sisi tuko sita. Mimi ni mtoto wa tatu, lakini mtoto wa kwanza wa kiume. Na dada zangu watatu na wa kiume pia tuko watatu. Kwa hiyo hapo bi mkubwa alitufanyia fair nzuri tu, alitugawa watatu huku watatu kule. Yeah. Na mzee pia alifariki, babangu mzazi.
Pole sana.
Fariki, asante.
Wakati uko mdogo?
Sana, sana. Round miaka 5.
Oh,
Yep. Kwa hiyo baada ya hapo shangazi yangu ambaye na pia namuita mama yangu kwa sababu huwa nasema sina cha kumlipa, naye pia ametangulia mbele yake.
Mungu amrehemu.
Yeah, yeye na pamoja na mumewe. Yeah. Kwa hiyo miaka ile 5 wakati amekuja kwenye msiba ndo akaambia jamani, sasa huyu mama yao watoto kama hivi unavyoona wako wengi na mwenzake tena ashatangulia mbele yake. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kumchukua mtoto yoyote kati ya hawa ambao walikuwepo hapa basi. Kwa hiyo kuna wadogo zangu walikuwa wanaishi kwa bibi, wengine kwa shangazi, sawa? Wengine upande wa mama. Kwa mimi sasa huyo shangazi yangu nikwambia alikuwa anaishi hapa Dar es Salaam ndo alinichukua mimi. Hata siku moja wakati nimekaa naye hivi kwenye maisha ya kawaida nikamwambia hivi, bi mkubwa, hivi uliwaza nini kunichukua mimi? Akaambia ni Mungu tu. Mungu tu mwenyewe ilitokea tu nikakuchukua wewe. Nikamwambia ulikuwa hujui kama unamchukua tajiri. Nikamwambia unamchukua bosi, nikamwambia acha mambo yako.
Sasa
Nikamwambia ndio hivyo. Yeah. Kwa hiyo ndio amenilea kutoka kuanzia hapo na nimekuwa kwanza kwa nimetoka kijijini nimekuja kutafuta maisha town.
wakati una miaka 5 hivi. Kwa hiyo kusoma umesoma hapa hapa.
Yes, yeah. Kila kitu hapa hapa.
Wapi umesoma?
Nimesoma shule ya msingi Mzimuni. Yeah.
Migo kule.
Yes.
Na sekondari ama ukuenda shule?
Sikuenda shule kabisa. Unajua aina ya shule ambayo mimi naizungumzia, wanasemaga maisha yana namna mbili. Kuna malezi na dunia yenyewe ambayo ndio kukutana nayo baada ya malezi. Kwa hiyo wanasema asiyefunzwa na wazazi wake hufunzwa na ulimwengu.
Ulimwengu.
Kwa hiyo ulimwengu una mambo yake, namna ya kuyaingia. Lakini pia mafunzo ya wazazi pia yana namna yake, namna ya kutoka baada ya mafunzo yakakuongoza. Sio muda wote unaweza kuwa na wazazi. Na ndio maana ukikua unatakiwa kujitegemea. Lakini ni kitu gani kitakuongoza? Yale mafunzo ya wazazi.
Mafunzo.
Tukwambia bana, kama unataka kufanya jambo utajiuliza mara mbili mbili kwamba nilipotoka, nilipo na hiki ninachokifanya kiko sahihi. So utakifanya kwa kiwango gani wewe ndio unajua.
Lakini dunia haina masiala. Dunia ukiingia tu kichwa kichwa na inakutoa kichwa kichwa hivyo hivyo kama kioo. Yeah, kwa hiyo elimu ninayozungumza mimi nashukuru pia kwa sababu ya kutembea.
Uko serious au kwenda sekondari?
Sekondari nilichungulia hivi kwa mbali. Yaani nilikuwa naiangalia hivi. Alafu nikatoka.
So kwa sababu ya pesa?
Kwa sababu ya pesa.
Ah, maskini.
Yes. Kwa sababu unaweza ukajiuliza ni kwa nini ilikuwa hivyo, lakini wanasemaga mpango wa Mungu tofauti na mpango wa mwanadamu. Yes. Kwa hiyo sikuweza kufanikiwa kwenda huko kwa sababu hata uwezo wa bi mkubwa wangu alikuwa na uwezo tu wa kawaida ambaye shangazi yangu, lakini alikuwa hana uwezo wa kusema nitakusogeza kule kwa sababu hali yangu ilivyo, na kizingatia shangazi yangu yeye pia yeye ana watoto pia wanne.
Ndio nilikuwa nataka nikuulize, ambao walikuwa ni wakubwa kuliko wewe.
Yeah. Wakubwa yeye ni mimi nilikuja kama mimi ndo mtoto wa mwisho. Kuna brother yangu anaitwa Godfrey, sister yangu anaitwa Ernestina, sister yangu anaitwa Evodia pamoja na Eliza. Hao ndio nilikuta wakubwa. Kwa hiyo mimi nilikuja pale kama ndo mtoto wa mwisho sasa. Kwa hiyo shangazi alikuwa ni sana niko kwa pani sana.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo muda ilibidi wao ndo waende shule, mambo mengine yaende.
I know hapa nilikuwa naenda nao, niko mfano kama nilivyosoma hapa nilipokuwa nasoma, nilikuwa kama shule ya msingi nilikuwa vizuri tu. Yeah. Kwa hiyo nilipofika kwenye hatua zingine ndio unaona sasa kwamba mzee kama alikuwa na staki kwenye.
So kwamba wewe mwenyewe pia uliona, jamani, mimi nimechoka.
Kuchoka hapana. Kwenye elimu of course inasema kwamba hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake akae tu hivi hivi. Yeah. Ndio nasema kwamba kuna jitihada za mzazi kila siku huwa anakufariji. Mwanangu, mimi sipendi hali inayotokea lakini Mungu atakusaidia. Yeah.
Inakutia unyonge ukifikiria hiyo situation ambayo ulikuwa nayo.
Of course. Kwa sababu labda naweza labda ningepita kule kwenye hizo njia ambazo nasema sijui labda ningekuwaje. Unajua kuna mtu mwingine anakuambia, "Oh, ungesoma wewe." Yaani hivyo tu ulivyo tu hivyo. Ungesoma wewe. So kuna mtu mwingine anakuta hiki tu Mungu ambacho alichompa tayari kimekuwa hisi. Sasa unajiuliza kama ningesoma kwenye hiyo level hiyo kabisa, sidhani kama Mwenyezi Mungu sijui, lakini kama ningepata nafasi ya leo hii unasema kwamba kuna mtu anaitwa Joti. Yes. Kwa hiyo Mungu alifanya kwa makusudi tu, mimi naamini. Na hiyo ni baada ya kujifunza. Ukishakaa ndio unajua kweli Mungu ana makusudi haya. Unatulia, unakuwa mpole, na maisha yanaendelea.
Jina la Joti lilitoka wapi?
Shule. Kuna vitabu fulani vya maigizo shuleni huwa vinaletwaga. Nafikiri vinatokaga wizarani vile vinaletwa kwa ajili ya watoto kujisomea. Mimi nilikuwa mtundu sana shuleni. Yaani wanaonijua ambao nimesoma nao shuleni wanajua. Walimu wangu wananijua.
Hapa wanatamani wazime TV.
Na mkumbuka walimu kama wawili watatu hivi. Kuna unamfahamu Joki Hampa ambaye alikuwa ni mtangazaji wa TBC?
Anaitwa nani?
Joki Hampa.
Yeah, nalijua hilo jina. Simkumbuki sura.
Hiyo ni mwalimu wangu mimi.
Wacha.
Na siku maisha bana. Tumekutana TBC nikamwambia teacher, akamwambia Joti. Vipi? Nikamwambia tulia kwanza mzee. Leo hii wewe umenifundisha mimi alafu tunakutana kwenye ofisi moja. Kwa hiyo wote sisi tunafanya kazi. Hapa hakuna sijui ni mwalimu hakuna mwanafunzi, tulia tunafanya kazi. Na yeye yeah, kwa hiyo yeye mwenyewe pale alikuwa yuko so proud na anajisikia raha kwamba anaambia tu huyu nimemfundisha mwenyewe bwana.
Yaani you had to, si ndio?
Lakini leo hii na mimi nilikuwa napenda utangazaji na pamoja ni mwalimu, tuko naye ofisi moja bwana, TBC pale.
No.
Lakini kuna mwalimu wangu mwingine tena anaitwa JJ, mwalimu JJ mrefu hivi. Yaani yase yule mwalimu anachapa vibaya. Kwa hiyo ikifika kwenye swala la utundu, kama kuna wanafunzi wamepiga kelele, sawa, alafu wakaitwa darasa, wakaitwa nje. Hao piga kelele naomba waje. Sawa. Sasa akiona katika ile jopo lile Lucas hayupo. Nyinyi hamjafanya fujo, nendeni mkakae. Kwa hiyo vibe ya fujo inapatikana kama mimi nikiwepo ndo fujo ilikuwa ni watu wamefanya fujo. Kwa sababu na huyu kiumbe yupo huyu.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo unakuta na mwalimu pamoja na kwamba anajua alikuwa mtundu, Na kuna baadhi ya masomo ndio nilikuwa napenda sana, sio English wala hisabati wala science, hapana. Masuala ya uchoraji kidogo, kilimo, science kilimo, study za kazi zile ndio nilikuwa napiga sana.
Science kimo. Okay.
Yeah.
Umezaliwa mwaka gani wewe?
Sitaki kukwambia. Mimi ni mkubwa sana. Una Dully Sykes.
Subiri.
Dully Sykes
Yeah.
amenipita miaka nafikiri miwili au mitatu.
Okay.
Yeah.
Mi na miaka 40.
Umenipita.
Okay.
Yes.
38?
Chezea hapo hapo.
37?
Hapo hapo 38.
39?
38.
Okay. Ndio vizuri.
Umenipita salama.
Yeah.
Shikamoo.
Marhaba baba, unaendeleaje? Tushushie baba.
Sasa.
Sasa hilo jina la Joti hujanijibu.
Yeah. Sasa kuna vitabu vilikuwa vinaletwa vya maigizo. Kwa hiyo vile vitabu vikiletwa, watoto wanaambiwa bwana jifunze kuigiza kutokana na maudhui ya hichi kitabu kinavyosema. Kwa mle ndani kuna characters. Kuna wahusika sasa. Na wale wahusika, mimi yule mhusika ambaye anaitwa Joti sikumpata tu hivi hivi. Kwa sababu kile kitabu kilikuwa kidogo kimeshiba hivi. Kwa hiyo ni maneno ya mtu badala ya mtu. Yaani kama script inakamilika mko watano, najua kabisa kwamba nikitoka kuongea mimi utaongea wewe.
Script kabisa.
Ukitoka kuongea wewe mimi nitaguna tu sitaongea, ataongea kwa kushoto. Kwa hiyo unatakiwa kumaster ile kitu. Sasa hiyo Mwenyezi Mungu ndo alinijalia. Kwa hiyo unakuta kadi nikipewa kufanya tu hiyo rehearsal na shoot na kabisa mtu mwingine, hapana wewe unatakiwa mtafute mtu mwenye maneno mengi, ni nani? Anakwenda mpaka anafikia huyo Joti sasa mlengwa. Sema huyu ana maneno mengi. Sasa kwa sababu huyu Lucas naye anaweza kuongea sana na kichwa kinafanya kazi, hizo mdogo around siko darasa la 5 anaweza akamaster. Kwa hiyo nikakaa ile nafasi ya Joti mpaka akajiuliza huyu mbona anafuata kukitunga hichi kitabu, maana sio tu kukava nafasi. Unaona, kwa hiyo nikakava ile nafasi. Kwa hiyo kuna Joti na Suzi. Huyo dada anaitwa Suzi, nafikiri nimeona naye, nafikiri Yesu yuko benki. Nikutana naye siku moja yuko benki, yeah.
Bado yuko Kisuzi.
Yuko Kisuzi, maisha yamebadilika, yuko kimama na watoto.
Okay.
Kwa hiyo tukikutana hivi vipi hapo, hapo ile jina hilo, kwambia jina nilipenda sana toka shule. Kwa hiyo jina ndio likachukuliwa pale. Nakumbuka kipindi kile waziri mkuu alikuwa ni nani? Miaka 38 alikuwa nayo waziri mkuu alikuwa nani?
Sio Sumai kweli?
Yes.
Unaongea vizuri na watu wazima.
Yeah. Kwa hiyo waziri mkuu alikuja shule, kutembelea shule. Kwa hiyo lazima atengenezewe hafla fulani hivi, sija mgeni. Kwa akaandaliwa hiyo kwa yango njela su nini na maigizo. Kwa hiyo huyo mwalimu nakumbuka alikuwa mwalimu Jeje ndo anasema, anatuambia jamani, hapa ndo wakati wa kuonyesha sasa uwezo wenu. Ne? Uwezi jua, eh? Leo hii waziri kaja hapa anataka kuangalia maigizo yenu. Kwa hiyo naomba leo naimba ngonjera, imbeni, muimbieni rais, amini muimbieni waziri mkuu, yuko hapo, huwezi jua. Na yeye nakaa sasa naona hicho kitu kwangu, nasema oya Lucas vipi? Kama niko poa. Tufanye Yesu. Piga Yesu ile kitabu kizima kinakaa kichwani.
Kichwani.
Umeona? Kwa hiyo tukafanya Yesu mzee. Mwalimu akatangaza jamani, waziri, mheshimiwa,
Haji tena au?
mheshimiwa tunaendelea kupa burudani, lakini kumbuka sasa hivi tuna vijana wengine tena wa maigizo.
Okay.
Kuna kitabu kimetoka kinaitwa Joti na Suzi cha ukimwi. Kile kitabu ni cha ukimwi. Na Joti alikufa kwa ukimwi. Yes.
Mungu atakunusuru.
Nusuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
So far so good.
Kwa hiyo tukapiga ile. Sasa mimi binafsi niliinua watu. Nililiza watu. Yeah. Kwa kile kitabu nikimaster vizuri, nikakishika na watu nilikuwa nacheza nao kwa vizuri. Basi tukakipiga.
Kamaliza.
Waziri kasimama akapiga makofi. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Pale sasa ndio nilipoona why huko nilipo naenda na kwenda, Mwenyezi Mungu ananisogeza huku na kutoa na kuweka kule, na unakuta unafanya shughuli tofauti, lakini nafsi yako kuna kitu kipo hakuna anayekiona. Unaweza kuwa kuna kitu unacho hakuna anayeweza kujua. Dream, focus, hakuna anayeweza kujua, ni Mungu wako tu. Pengine hata mzazi anaweza asijue.
Kabisa.
Yeah, hata mlezi wako asijue. Kwa hiyo unaenda unatoka asubuhi. Nakumbuka tulikuwa darasa 6, unatoka darasa 6 shule msingi, of course lazima unakula nyumbani. Unakula asubuhi, ukitoka unaambiwa wewe mtoto, ikifika saa 8 Hapa hujakanyaga basi utakula huko huko. Lakini unatoka nenda kwenye vikundi, unaigiza, umaliza, umetoka, kaa na njaa unarudi unakula usiku. Lakini kwa sababu mimi ndio nilikuwa ninahitaji. Na hakuna mtu ambaye alikuwa anajua nina nini nafsini mwangu na nini moyoni mwangu. Kwa hiyo ilikuwa ni tembea tu nasema hiki kitu hichi nakiona kitu. Unaenda unafeli kabisa, unapotea. Ya unaona kabisa ukungu. Unafanya shughuli nyingine tofauti. Salama mimi nishauza mitumba. Manzese pale, wanaitaga Manzese Midizini. Nisha fanya kazi kuna kiwanda fulani kinatazamana na Azam TV. Kiwanda kinaitwa Chanyati cha ngano. Nishafanya hata pale kazi.
Kazi gani ulikuwa unafanya?
Kile kiwanda kilikuwa kinabinafsishwa. Waingia watu wengine, nafikiri sio ni nani wale. Kwa walikuwa na kuna ile matenki makubwa walikuwa wanayaandaa. Kwa hiyo lazima chimbo mashimo lazima afukiwe yale. Kwa hiyo walikuwa wanatoa kila kitu. Kwa ile siku napiga chepe, piga kokoto, gonga kokoto mle, unajaza vifusi vinakuja. Kwa hiyo unaenda pale, unajua unapiga chepe unaangalia na mwili. Kwa hiyo unafika pale wanaangalia body. Kuna mzee mmoja namkumbuka anaitwa Mzee Mosha. Mchaga. Wewe piga chepe, piga chepe hapo. Alafu anaangalia, huyu mtoto umemtoa wapi? Huyu mtoto umemtoa wapi? Anambia, oya mzee sikiza, acha dharau. Huyo sio mtoto, kama mtoto mpe dada yako uone. Hapo nasubiri chepe dogo. Hapo vibaba vyote vilivyokuwepo vyote vishachukua chepe zao, makoleo manini. Mimi nasubiria mpaka zile kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo mwili wangu unafananishwa na aina ya kazi nitakayopewa. Kaka kama mwili wake. Sikiza tindo hapa mpaka pale. Ikifika jioni kuchukua zako 2000, maisha yanakwenda.
So lini ulijua unaweza kuchekesha watu na ukawapa burudani? Kuchekesha, chana na kuact.
Mimi nakumbuka wakati niko darasa la 3, tukiwa nyumbani maskani, kuna watoto wa mtaani. Kunaweza kuwa kuna story nikihadisia mimi automatically watu wanacheka. Na kunaweza kuwa kuna story ambayo mtu anayo ili iwe tamu ananipa, ananihadisia kwanza mimi, alafu mimi ndo naelezea kwenye kikao pale. Kwa hiyo unaweza kuta mimi sina story au story zangu zishaisha, alafu ananiambia JOTI, nani, Lucas mimi na story. Ananihadisia yote na master hapa. Sasa mimi si kwa fundi wa master. Kwa nikichukua naivaa kwanza kama ndo kwangu ile sasa. Kwa hiyo mtaani na shuleni ndio sema mambo pekee ndipo nilipogundua na kitu. Yeah.
Na ushawahi kulipwa, yani wakati uko mdogo hivyo, kwa sababu ya kipaji chako, labda ile kilinge hivyo watu wanarusha 100 100, 50 50 au 10 10?
Hiyo ilitokea kwenye engo nyingine sasa, mfano. Sio mfano. Ilitokea kwenye engo nyingine. Wakati niko darasa la 6 hilo la 6 la 7, nilikuwa na tabia kutoka kwetu kwa Magomeni naenda Mburahati. Kule Mburahati naenda kwa babangu mkubwa. Babangu mkubwa na watoto ambao mimi nashabiana nao, kuna lugha tukizungumza tunajuana. Kwa hiyo huko kwa shangazi kuna kakaangu mkubwa siwezi kukaa naye nikaongea naye, dada zangu siwezi. Kwa hiyo kule kwa babangu mkubwa kuna mtoto wa babangu mkubwa anaitwa Mbunji au Sixton na Samson. Kwa hiyo tukikaa tukizungumza tunaruga, tunazungumza, tunaelewana. Kwa hiyo kuna tabia kucheza nyimbo. Yes. Kwa hiyo mimi na pia kwenye kucheza ni mzuri. Yes. Kwa hiyo tunaweka nyimbo zetu wenyewe za boringo, za dance, hizo za nyumbani hapa hapa au zile za Kongo, tunaweka tunacheza. Kwa hiyo ni kwa sababu ya wale walivyo kaka zangu, mkubwa ni warefu kidogo, mimi ni mfupi. Kwa hiyo popote tunapokwenda lazima mimi niweke kati. Na tukicheza, tunacheza kwa form kaza form kabisa. Kwa hiyo lazima watu wanishangae kwanza mimi. Sema, hey, aka katoto kanacheza. Na hiyo ilikuwa kama ni kamfumo fulani tulikaekaga hivi. Kwa wale ukitoka shule likizo, soma sekondari, akirudi, oa njoo basi, wanatoka Magomeni na wafuata kule. Fika kule mzee, sasa tunafanya kwa harusi za ndugu zote.
Show nyinyi.
Show ni sisi hapa. Kwa kuna sehemu unacheza ukifika sehemu bwana jomba huu hapo, unajua zile unapiga pap kumaliza ta, ta, ta. Lazima tukutunze. Aka katoto haka. Kwa hiyo ilianza hivyo. Unajua ukishakuwa ndo unajua kwamba zile njia nilizopita kumbe ilikuwa ni vile.
Ndo mchongo wenyewe.
Yeah. Kwa hiyo ndo maana Hata kwenye mziki, napenda mziki kusikiliza, napenda mziki kucheza na enjoy. Ndio maana hata sisi tulivyokuja kufanikiwa kuwa group the comedy. Ilipofika kwenye wazo tukasema basi mwisho tunaweka mziki. Sawa. Tunaweka mziki ndio sawa, lakini tunabidi tucheze mziki. Huwezi kuweka mziki tu bila kucheza. Kwa sababu mimi ndo nikaa ndo pale ndo in charge kuelekeza wana sasa. Na katika mtu ambaye alikuwa na miguu mizito bwana Mpoki. Ah, kia Mungu.
Haendi kabisa.
Mpoki alikuwa na miguu mizito sana.
Karibu Jessica. Jessica,
Sawa. Nyingine tena.
cocktail size.
Napiga gesi, toka gesi tunapiga. Leo kazi ipo.
Fidodido, fidodido.
Hapa hapo ziloni kama kwa sababu tunazungumza ingekuwa kwenye basi hapa angeshuka mtu.
Okay, so swali langu jingine, JOTI hiyo inaitwa Bikra Colada, si ndio?
Hii inaitwa
Ndio, Bikra Colada. Bikra Colada.
Bikra Colada.
Ndio.
Sawa.
Ehe, ni 7,000 tu ukienda samaki samaki na washikaji zako. Ya kwangu ni mojito hii, na kwaga 10,000.
Okay. Kwa yule mzungu yani kaga nani? Anajifanya kalapina wa kizungu.
Huyo huyo sehemu yake.
Rafiki yangu sana yule.
Ya ni mtu mzuri sana.
Mshikaji wangu yule.
Mtu mzuri sana. The Comedy JOTI.
Yeah.
Mimi na wewe ndio mara yetu ya kwanza kukutana pale.
Yes.
Katika vitu ambavyo viliwahi kufanya vizuri kwenye TV, kile kilikuwa ni kimoja wapo. Kama sio ndo chenyewe.
Yeah.
Kwa utashi wako, nataka uniambie ni kitu gani kilitokea mpaka mkaondoka East Africa mkaenda TBC. Mimi sijui. Okay, lakini kwa kuna maneno mengi sana. Inawezekana ikawa sio sehemu yako kusema, lakini nataka uniambie uelewa wako. What happened? Ulikuwa umefurahi? Ulifurahi hicho kitu kilivyotokea?
Tulitamani kukua. Sanaa yetu ilivyo sisi au aina ya maisha ambayo sanaa yetu sisi tunaipeleka bado na changamoto sana sana. Mtu anapoamini kwamba hiki chombo utakitumia ili kuonyesha ulichokuwa nacho ambacho Mungu amekupa, huwa kuna nafsi za watu zilivyo kwamba sitaki utoke. Lakini ile sitaki utoke unazuia pia watu wengine ambao wanatakiwa kuingia. Mimi ninavyoamini au tulivyoamini kwamba yawezekana labda time ilifika, sio tu kwa mmiliki wa TV, time ilifika kwetu inatuambia mbona unaona muda kama umefika hivi, mbona tusogei?
Ndiyo. Hamsogei.
Kwa sababu una umaarufu barabarani, unanyoshewa vidole barabarani. Nyinyi bwana mngekuwa Marekani nyinyi, mwana wengi sasa wanakuambia ah, mwanangu ungekuwa Marekani wewe. Lakini hata mtu wa kawaida ambaye yuko Marekani anataka pia kufanikiwa. Kwa hiyo hata mtu wa kawaida ambaye yuko Tanzania anataka pia kufanikiwa vile vile. Sio kwa sababu msanii tu. Dream zetu, focus zetu. Tukasema jamani, tuna shida sisi. Tunahitaji kusogea, tuna majina makubwa lakini mafanikio bado ni changamoto. Lakini sidhani hapa tulipo tutasema tutafanikiwa tu kila kitu, hamna. Kuna sehemu tutaenda tutafanikiwa tu. Lakini pia sio kwamba tulikuwa tuna hofu, tulikuwa tuna hofu tunasema hivi tunatoka tunapotea moja kwa moja hivi. Hiyo kila mtu akiwa nayo. Yaani nusu ya sisi, kuna wengine wanakuambia mjomba tusiondoke. Kivipi? Tukiondoka basi ndio imetoka hiyo. Lakini wengine wanakuambia hapana. Watu watakufuata wewe. Watu watakufuata ulipo na hicho ulichokuwa nacho ambacho wanaona hakuna sehemu nyingine kukitazama, hicho ulichokuwa nacho wewe na kitafuta kilipo. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio spirit ambayo tuliamini au tuliondoka nayo.
So is it true kwamba mlipewa hela nyingi? Yaani kama excuse me, kama mlitanguliziwa mpira kwamba oe, si mnataka kukua nyinyi?
Yes.
Kuna fungu hili hapa. Endeleeni na maisha yenu ili muonekane, muwe na muonekano wa kipaji chenu.
Nasemaga pesa ipo. Pesa ipo. Na ukiwa mtafutaji, sisi kilichokuwa kinatusumbua sio kutafuta pesa. Tulikuwa tunatafuta watu. Kwa sababu naamini pesa tu itakuja. Kwa sababu mimi nikigundua kwamba wewe una kitu kizuri ambacho najua nikija kwako nitakipata, Kwa sababu nakusikia una kitu kizuri Salama. Nikija kwako nitakipata. Alafu nilipo naona kuna kizuizi cha kukupata wewe. Kwa hiyo ili sasa nitoke, au wewe unaweza kanisikia mimi kwa sababu mimi namtaka sana yule Joti yule. Nampataje? Alafu kuna siku tukakutana tu kwenye viti virefu. Bwana mambo vipi poa? Fresh fresh inakuaje? Vipi huko? Na huko poa lakini hebu njoo nikate sikio. Bwana kule kidogo. Bwana kuna huko bwana uko poa.
Kama football tu.
Kama hivyo, yani hivyo kama football. Yeah, kwa hiyo unakaa unazungumza. Kumbe inawezekana, mbona inawezekana njoo. Sasa wewe ukinipa room ya kuhakikisha kwamba bana mimi huko kwa pazuri. Sio kwamba nikusikie tu kwamba kwa pazuri afu pakawa pabaya au kaniambia bana hii hapa jina tu, hapa hamna lolote. Bora nabaki kule. Lakini unasikia alafu anakuambia kabisa na wewe hapo unahitajika, na unaona kama kuna effort kubwa ya mimi kwenda kuzungumza nao mtu. Tulikutana na brother mmoja anaitwa, tukazungumza naye. Tunajaribu kumueleza tu angalau half ya moyo, nusu ya maumivu yetu, nini tunahitaji huko mbeleni. Kanambia, kwa hiyo si mna majina makubwa sana. Vipi? Hapo tumekuja na taxi. Kwa hiyo tulipokutana na huyo mtu tukamweleza bwana sisi tuna majina bwana, majina lakini tunatamani tufanikiwe.
Kapeche ya lolo.
Ye tuko pecha lolo, yani tuko vibaya. Yani sio vibaya hivyo lakini tunaona kwetu bado yani majina yameshuti sana lakini bado. Akasema sasa mnasemaje? Nipige simu moja hapa mwingie hiyo TVT ambayo ndio inabadilisha kwenda TBC.
Ndio.
Kwa hiyo inabadilisha sasa kutoka kule ingie TBC.
Iwe cool kidogo.
Yeah, you're cool, chill kidogo. Unajua na vijana waingie kule na kwa hiyo nakumbuka ndo Tido Mhando kipindi utawala mheshimiwa mstaafu JK ndo anamleta kutoka nafikiri Uingereza, BBC anamleta kuja kupushi.
JK. BBC ya.
Umeona? Sasa na yeye nasema ni Mungu tu. Na yeye aliuliza kabisa hivi ni TV gani ambazo zinasumbua? Unajua watu wanaofanya biashara wanakuaga na kuna vitu wanaangaliaga kwamba ni TV gani inasumbua. Akaambia TV fulani.
Inasumbua kwa kitu gani?
Inasumbua kwa kitu gani? Akaambia kuna wale madogo wale. Zile janja janja ndo zinapasua. Ikifika ile time mjomba hamna TV unatazama zaidi ya TV. Akamwambia sawa. Sasa mtu unajua inapofika kwenye swala la kutaka kufanya kitu unabadilika, unakuwa sasa mafia. Yaani unaingia vitani. Unaona? Kwa hiyo wakati sisi tunaongea na yule mbunge yule. Sasa Tido Mhando yuko pale TBC kuwa anatafuta alternative ya kutupata sisi. Kwa hiyo kupatikana sisi ikawa changamoto pia. Kwa sababu sio rahisi yeye moja kwa moja atutafute sisi kama hivi. Kwa wakati tunamwambia hivyo, tunamwambia bwana sisi mheshimiwa kwa unavyoona mazingira ndio sisi fresh tu. Mkataba mzuri. Basi akapiga simu moja tu. Kwa hiyo mbunge akampigia mheshimiwa Tido. Akamwambia bwana vijana wanakuja, malizana nao. Lakini kwa sababu na kitu nilikuwa nacho ambacho hicho hakuna mtu ambaye alikuwa anakijua. Yoyote alikuwa na hamna anayekijua. Kwa hiyo tuliamini tukasubutu.
Unadhani ilifanikiwa
Sisi kwetu ilifanikiwa. Kwetu kama sisi, yes.
binafsi?
Kwa sababu ilikuwa ni dream yetu. Tunahitaji mafanikio. Yaani tayari sasa ni una jina. Unataka nini? Unataka nini Salama? So una jina, unataka mafanikio. Kwa hiyo sisi tukasema lolote litakalokuwa fresh. Kwa hiyo tukaweka vitu mezani, wataalamu wa mambo wakaja pale, wakakule kakushoto kakushoto. Of course tuliumba kwa namna moja ama nyingine katika ukuaji sasa nazungumzia.
Ndio.
Yes. Lakini mpaka kurudi tukasema kwa kwetu sisi tulifanikiwa.
Okay.
Yeah.
Tuame kidogo, nataka uniambie jinsi ulivyokutana na mke wako. Mama Lisa na Lucas. Wakati unakaa hapo kidogo unajiandaa, ulikuwa unanihadithia story ya siku ambayo ulienda kutoa mahari.
Watu walikuwa wanaulizana kama uko serious. Niambie kuhusu mke wako.